Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kwĩjenga.
Ĩĩ, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie. Pole.
Menyera ndũgathece.
Kahora nyina Kariũki.
Josh.
Ndĩrĩ na rekoda.
Nĩkĩ?
Na matikĩrĩ magũra. Rĩrĩa akĩmerire ndamũhe mũrenda mũheo thikũ cigana. Anyitithia borithi rĩ, anyitithia borithi rĩ, agĩcoka akĩndwara gwa cibũ. Cibũ magĩũka makĩngĩra tũgĩthiĩ Bureria.
Wakiri waku nũ?
Hari Gakinya. Etagwo Hari Gato makĩmomora arabu ndware. To no nginya ciende kuonwo nacio.
Nĩ ihinda.
Nĩakũmomorera mũndũ athikũ. Naitwa Mary Watuli. Nilinunua ploti hapa Pipeline. Na niliponunua niliuziwa na kijana anaitwa Francis Jao Njogu. Na aliponiuzia alikuja huku akanionyesha ploti. Aliponionyesha ploti akaniambia nitoe pesa 65,000. Niliponunua haikuwa imetoka title. Title zilitoka 208. Zilipotoka siku 208, huyu kijana aliona pesa ni muhimu kuliko ile pesa nilitoa. Mama mwingine akakuja huku anaitwa Pires Wairimu, akamuuzia na akamtolea title. Nilipomuuliza maneno ya title, aliniambia sio yangu plot ameuza, ameuza plot nyingine. Na kutoka wakati huo akatoroka. Sasa nikamfuatilia, nikamfuatilia. Wanaishi Nakuru town huko Eldoret. Nikawafuatilia mpaka huko. Nilipowafuatilia wakasema niongezee pesa. Nikawaambia siwezi ongeza pesa juu agreement yetu na yeye ilikuwa inasema 65. Ndio hapo sasa akatoroka na huyu mwenye aliuziwa akaanza sasa kuja 28. Na yeye akaanza kuja kunisubua plotini yake, akanishika akanipeleka polisi. Akatoka polisi tukaenda kwa chief, akanipeleka tena kwa chief. Tulipoenda kwa chief tukashika hao, tukashika huyo Francis Jao na mama yake alikuwa anaitwa Josephine Wanjiru Njogu. Tulipowashika tukawapeleka huko Lanet, huko Fureria kwa chief. Waliposhikwa walisema watanunua plot nyingine. Tukaandikania agreement nao watanunua plot. Sasa wenye walisema watanunua ingine hawakurudi. Tukasubuana nao kwa chief, tukasubuana nao kwa chief kama miezi miwili. Chief akashindwa na kesi. Ndio alipea DO. DO na yeye akachukua hiyo kesi. Tukakesi huko tukawashika tena. Hao Francis Jao Njogu na Wanjiru na mama yake. Tukawapeleka hapo hapa Lanet Fureria. Tulipowapeleka chief huyo ndio akasema, juu mlikuwa mmesema mtanunua plot nyingine, lazima mtanunulia huyu mama plot. Hata toka huku na mlichukua pesa yake mkakula na mkachukua za mwingine mkampea title. Walienda. Huyu mama na yeye venye aliona sijui ploti haitakuwa yake, akatafuta kijana. Walikuwa wanaishi na yeye kwa ploti moja. Akaambia huyo kijana ako na title na atamuuzia ploti, na hapa mahali ninaishi ni kwa huyo mama. Hata siku hiyo tulikuwa tunaenda huko, huyu kijana mwenye ameuziwa tulikuwa tuna yeye na anajua kabisa kuna kesi, alijua. Juu alikuwa anakuja huku tunafurugana nao pamoja na huyo mama mwenye alinunua. Huyu sasa mama venye alijua sijui hata ipata, alitoroka. Akauzia huyo kijana na akaenda.
Huyu kijana hakujua alienda wapi. Kijana alirudi akakuja huku akaniambia ploti ni yake. Nikamwambia na mimi niko na agreement zenye tuliandikania na hawa na ndio niko hapa mpaka wakati huu. Ya mwisho hearing tulisikia last year mwezi wa 8, nafikiria ni mwezi wa 8, na jaji akasema, jaji akaniuliza wakisema ulipwe hasara yako na wakununulie ploti utakubali kutoka kwa hiyo ploti? Nikaambia jaji nitaondoka juu haja yangu nipate mahali pa kukaa, hatutang'eng'ania na yeye. Venye judgment ilitoka ya huyo anaitwa Kimani, lakini hakuna mahali nimeambiwa nitalipwa au nirudishiwe pesa zangu. Kunasemekana unaenda huna pesa na huna nyumba, huna mahali pa kukaa. Hiyo saa 5 ndio hawa wamekuja onesa hiyo, sijui hata sikuiangalia vizuri. Wakaniambia ilikuja sijui siku gani. Nikamwambia mimi si lazima mimi nipokee, mimi hakuna kitu nimepata. Ndio waliambia tumekuja na tumekuja kasi yetu, si ndio? Wakaingia kuingia kwa nyumba wakaanza kutoa vitu, wengine wanabomoa. Hakuna haki. Sasa haki imetendeka na sijajua, si ikiaratiwa ndio nijue kuna mahali ninakuja kubomolewa na kuna mahali ninaenda. Juu sasa kuja kubomolea mtu saa hii sina kwa kwenda, wamewacha vitu zote nje na hakunipea notisi. Si hii imeuzwa, hii ameuza na hata ilibomolewa nayo kama hii. Ni mazoea, hata ameuza nyingi sana, anauza mara mbili tatu hivyo hivyo huyo Njogu. Hata ameshikwa mara mingi sana. Saa hii nilimtafuta nikamkosa kabisa kwenye alito, lakini najua kwao nyumbani kwenye wanaishi. Kwa hivyo ni mazoea Njogu, huyu Francis Njogu ako nayo. Jao. Watu wengi sana wamelalamika huku juu yao sana.